اللهم صل وسلم وزيد وبارك على سيدنا محمد سيد الأولين وسيد الآخرين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Alhamdulillah. Enyi ndugu zangu, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika yoyote ambaye mwenye kuhitaji mafanikio katika ulimwengu wa dunia, lakini pia na hata katika ulimwengu wa akhera, atafanikiwa kwa namna kubwa ikiwa kama katika moyo wake na katika nafsi yake akamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama leo ndani ya Ijumaa, wakati huu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, nitazungumza nanyi kuhusiana na maudhui isemayo kiwango gani chako wewe kama Muislamu, wewe kama mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini pia ewe ambaye unaipenda Qur'ani, una kiwango gani chako wewe ambacho imma kiwango hicho katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma kiwango hicho katika kuyatenda yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaamrisha, lakini imma kiwango hicho katika kiwango gani ambacho umefikia binafsi, ukijitazama ukajitathmini katika mfumo wa maisha yako uliyokuwa nayo, unajiona kabisa mimi nimekaa katika kiwango fulani. Kwa sababu maisha tuliyokuwa nayo ni maisha ya dunia, lakini kuna maisha ya akhira ambayo kila wakati, kila siku sisi tuna haki ya kutazama kiwango chetu na tuna haki ya kujitazama kwamba nimefika katika martaba gani, nimefika katika daraja gani. Daraja ambayo niliyofika ndio itanifanya mimi kuwa najiona kabisa la, kumbe mimi ni mtu wa sampuli fulani na mimi nimefika katika kiwango fulani. Hata kama utakuwa kama umekosea katika sehemu, basi utarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya istighfar na toba, lakini pia na kufanya yale ambayo yaliyokuwa mazuri ili ya kuweke katika kiwango kilichokuwa kizuri. Na ndugu yangu, haya ndiyo yale ambayo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wao walikuwa wakijitazama kwa namna hiyo. Hebu turudi kabla sijaingia ndani ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimchukue yule ambaye si mwingine isipokuwa tarehe inamwita innahu dhannuraini, lakini pia wakimwita sahibul hijratain, lakini pia wazawaja liibnatain, ambaye si mwingine isipokuwa ni Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Huyu ni Sayyidina Uthman ibn Affan, ni mtukufu katika wale watukufu, lakini pia ni khalifa miongoni katika makhalifa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Achilia mbali hilo, lakini pia huyu bwana alihifadhi Qur'ani, lakini pia huyu bwana ndo alikuwa yeye mtayarishaji na muandaaji wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia alipata kuoa mabinti wawili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia historia ya tarehe inatuambia huyu bwana alipata ushawishi kutoka kwa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Abu Bakar na Uthmani ni walikuwa marafiki, na Uthmani alikuwa ni tajiri, Alikuwa ni mtu mwenye fedha, alikuwa ni mtu mwenye kipato, lakini pia alikuwa ni mtu katika watu wake wakimsikiliza, lakini pia wakimuelewa, na alikuwa ni kiongozi katika watu wake. Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu arda, yeye mwenzetu ilifikia wakati alikuwa anakitazama kiwango chake, kiwango ambacho kilimpelekea Uthmani kila wakati alipokuwa anashughulika mambo ya kheri, yeye alikuwa ni mtu mwenye kukimbilia na kuyapupia kwa namna kubwa sana. Nikwambie kile ambacho kinachotueleza katika tarehe, wakati ambao Uthmani amesilimu, ameingia katika Uislamu, alipoiona nuru ya Uislamu, aliposikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alisikia kuhusiana na mtu anaitwa Muhammad ibn Abdullah, habari zake na tarehe yake, akasikia ujio wake. Siku hiyo akasema, leo nakwenda kukutana naye, nataka nizungumze naye. Kuzungumza naye maana yake nimekubali kile ambacho Muhammad anakisema. Uthmani alipomsikiliza Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakutawilisha wakati. Uthmani hapo hapo alitamka shahada na kuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uthmani anasilimu. Aliposilimu Sayyidina Uthman, wataalamu wa historia wanatuambia hapo sasa Uislamu ulipata nguvu kwa hali ya juu tena. Kwa nini? Kwa sababu mtu mwenye neema amekuja, mtu yule ambaye likitajwa jambo la kheri yeye analipupia wala harudi nyuma. Ndio ilikuwa kazi ya Sayyidina Uthman ibn Affan. Alitazama kiwango chake. Wewe ndugu yangu Muislamu una kiwango gani? Yani wewe kama Muislamu una kiwango gani? Uthman ibn Affan anatazama kiwango chake yeye. Siku miongoni katika siku, tunaambiwa ilikuwa ni vita ya Tabuk. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kupanga jeshi, lakini akitazama upande wa pili uko vipi, kwa sababu unapotaka kupigana ni lazima umtazame yule ambaye unaipigana naye. Usije ukataka kupigana na yule ambaye umwezi. Ukijitazama wewe mwenzangu na mimi, hata asubuhi kuamka kusema kupiga piga pushapu una, lakini pia we nawe watu wakikwambia bwana unaweza, unasema na mimi ninaweza, utacheua. Kama huna uwezo wa kupambana, kama huna uwezo wa kushughulika na jambo hilo, tulia, sema mimi siwezi. Sayyidina Uthman ibn Affan alipojikagua na kujitazama yeye, sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati vita ya Tabuk ndio yuko na masahaba, Mtume alipanda katika mimbar. Alipopanda katika mimbar mfano wa hii, Mtume akawaita masahaba wote, alafu akawa ananadi kuhusiana na kuwaambia kwamba tunakwenda katika vita. Kama tunakwenda katika vita, inatakiwa kila mmoja ajitolee kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale pale Uthmani aliinua mkono akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi Uthmani natoa mia ya vipando. Mimi Uthmani natoa 100 ya vipando, kwa maana ya wanyama ambao masahaba watapanda wakiwa wanaelekea katika mapambano ya vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakustaajabu kwa sababu alimjua Uthmani kiwango chake ni kiwango gani katika kuupokea Uislamu, lakini pia na kuyapokea mambo ya kheri na kuyakimbilia. Haikupita sekunde, Mtume tena akapanda katika mimbar. Alipopanda katika mimbar akanadi tena Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Aliponadi tena, Uthmani akainua tena mkono juu akasema, mimi hapa ya Rasulullah natoa tena mimi vyakula tena 100. Uthmani anachukua tena dhumuni la wanyama 100 kwa ajili ya chakula. Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuwa na shaka na hilo tena, kwa sababu anamjua Uthman. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakubali. Alipokubali, ikatokea tena Mtume akapanda tena katika mimbar. Alipopanda tena Mtume katika mimbar, aliposema tu Mtume sallallahu alayhi wasallama, nahitaji kitu kadhaa, nahitaji ngawira, Uthmani akainua mkono akasema, mimi ya Rasulullah.
Akasema tena anatoa 100. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtazama Uthmani, lakini akamtazama kwa mahaba na akiwa anafurahi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, furaha ambayo ilimfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kule kufurahi kwake, kwa kule kuona ushujaa wa Uthmani, akasema maneno haya, ma dharra Uthman, yani Uthmani wewe hautopata madhara, yani wewe hatokudhuru yoyote kwa hichi ambacho ulichokifanya. Lakini pia Uthmani huyu huyu, achilia mbali hili sasa, Uthmani pia akaenda nyumbani. Alipokwenda nyumbani akaagiza tena mzigo, mzigo ambao uliokuja na pesa na dirham, lakini pia na vipande vya dhahabu vikaja tena kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vilipofika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaja Uthmani. Alipokuja Uthmani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, twaambiwa ya kuwa Mtume alimshika Uthmani mikono yake miwili, alafu akawa anamshika katika tumbo, anasema wallahi, wallahi Uthmani, umefanya vitu vikubwa katika vitu vikubwa, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamee madhambi yako, asrartu wama a'lantu, madhambi uliyofanya kwa siri, lakini pia na madhambi yale ambayo uliyofanya ukiwa unajua, Mwenyezi Mungu akusame. Lakini pia hata kama madhambi hayo ikiwa kwako wewe Uthmani, basi Mwenyezi Mungu akufutie. Sayyidina Uthmani ibn Affan yeye anajikagua mwenzetu kiwango chake, kiwango ambacho kilimfanya akakaa katika marhala iliyokuwa nzuri katika kuupigania Uislamu, lakini pia katika kuyakimbilia mambo ya kheri. Mimi na wewe ndugu yangu, kiwango chetu kiko wapi? Tuje ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Suratul Kahfi aya nambari 46. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairan amala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Ndugu zangu, mali, almalu walbanuna, mali, mali, ndugu zangu, ikiwa kama unaitazama mali, mtazame Uthmani ibn Affan. Yeye alikuwa na mali, alikuwa ni tajiri, lakini mali yake ilisarifika, ilitumika katika masala ya kheri, ilipambaniwa katika masala ya kheri. Na ndiyo maana almalu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi sana katika kuweka vizuri maneno yake. Almalu, lamu ya hapo ni lamu ya milki, umiliki. Ndio maana almalu lazima umiliki, kwa sababu ukionekana una mali wewe, maana yake una kitu unachokimiliki. Ndio maana almalu, kwa maana lamu ya hapo ni lamu ya kumiliki. Lakini walbanuna, lakini pia na watoto, lamu hiyo pia ni almilki, kwa maana uwamiliki watoto. Kama huna watoto, maana yake wewe bado hujabarikiwa. Na ndiyo maana maelezo ya aya hii tutazame kidogo kuhusiana na yule ambaye ndio bingwa wa Al-Qur'an Al-Karim. Abdullah ibn Abbas anaeleza katika ile hadithi inayopatikaniwa katika Sunan Tirmidhi, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na hili, kuna maneno yameletwa, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Wewe Mwenyezi Mungu ikiwa hajakupa mali, maneno haya yanakutosha kupata mali. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-aliyyil azim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Insha Allah subhanahu wa ta'ala. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihat. Ndugu zanguni, mali na watoto, mali yako unayomiliki mpaka hivi sasa, Na ili unielewe, kwa sababu mimi na wewe tunaishi kwenye dunia ya sasa, hatuishi kwenye dunia ya jana. Na Mwenyezi Mungu ametubarikia kwamba leo hii, ndugu zanguni, Ijumaa hii sidhani na wala sifikiri kama itarudi Ijumaa hii tena ya 2024 isiyokuwa hii. Inawezekana hiyo inayokuja mimi na wewe tukawa tupo, au mimi na wewe tukawepo. Lakini pia hivi sasa kwenye dunia yetu tuliyokuwa nayo, kila mmoja hivi sasa anajiangalia na kujitathmini, mwaka huu nimepata nini? Nimejenga nyumba, nimenunua gari, nimelima shamba, nimesafiri. Yani kila mmoja ana hekaheka yake katika mwaka huu, katika yale malengo uliyoyapanga. Lakini ajabu iliyoje, malengo kwa ajili ya akhera sisi hatujayapanga na wala hatujayawaza na wala hatujafikiria. Na Waswahili wanasema jambo ndo linaondoka, wakati ndo huo unakimbia. 2024 ndiyo hiyo inaondoka. Ukiwa unawaza ndugu yangu kwamba mwaka huu wewe hujajenga nyumba, amini ya kuwa kuna nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala hujaijenga, na wala ushughuliki nayo, na wala uiwazii hiyo nyumba ya akhera. Wewe unawaza nyumba ya dunia. Lakini pia hivi sasa walbanuna, watoto wetu, tushajua ya kuwa mtoto wangu atasoma shule fulani, na hivi sasa unachakarika, unahangaika, unakwenda mashariki na magharibi ukiwa unatafuta ada kwa ajili ya mwanao. Lakini tambua ya kuwa almalu walbanuna zinatul hayati dunia. Haya ndugu yangu ni mapambo ya dunia, haya ni katika mapambo ya kilimwengu. Vyovyote utakavyokuwa navyo, imma uwe na mali nyingi sana, lakini imma uwe na watoto wengi sana, ndugu yangu tambua ya kuwa utakapoondoka utaondoka wewe kama wewe, hautoondoka na kitu chochote. Utakuwa wewe binafsi kama wewe. Mali yako ndugu yangu, amini ya kuwa ukifa tu kuna watu watairithi. Lakini je, umeacha warithi wazuri? Umeacha watu wazuri? Je, umeacha mali ya kheri au hujaacha mali ya kheri? Ndugu yangu, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihat, walbaqiyatu salihat. Mambo yenye kubaki ni mambo ya kheri. Umebakisha mambo ya kheri. Abdullah ibn Abbas anatuambia katika hadithi ambayo nimeisoma punde tu, akisema kuwa hayo mambo ya kheri ni sala tano. Mimi na wewe mpaka mwaka huu 2024 na Ijumaa hii ya leo, ndugu yangu, umeswali swala tano wewe? Yani wewe umeswali swala tano au unasali swala tano? Lakini hebu nikuulize ndugu yangu, walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban. Ndugu yangu, nikwambie ya kuwa leo hii kuna masala ya kheri ambayo unatakiwa uyafanye kama Muislamu. Kuna sunna za Jumatatu na Alhamisi. Mpaka leo wewe umefunga siku ngapi sunna? Lakini leo sisi tunataka mali. Mwenye kumiliki mali ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye akitaka kukupa mali atakupa. Hebu tuchukue ile faida kidogo katika maelezo ambayo anaeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aya 10 za mwanzo za Suratul Kahfi, lakini pia aya 10 za mwisho za Suratul Kahfi. Yoyote atakayezisoma siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu humbarikia wiki yake yote, achilia mbali yule ambaye atakayesoma sura yote Suratul Kahfi. Na ndugu yangu, inawezekana ikawa hujui kusoma Qur'ani, lakini leo Qur'ani ipo. Tuache kusikiliza miziki, tusikilize Qur'ani. Yani ifikie wakati Ijumaa kama leo, tenga walau dakika 10 isikilize Suratul Kahfi. Wallahi na hapa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ikiwa Suratul Kahfi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza kuwa ni ufunguzi katika mambo ya kheri katika wiki yako, wallahi Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo ya kheri. Lakini pia Suratul Waqia ambayo mashekhe na wazee wametuelekeza, sura hii ni kila siku ukiwa unapata wasa wa kuisoma, hufungua sana milango ya kheri na milango ya riziki, hufungua milango ya mali. Na Mwenyezi Mungu akikupa mali, maana yake mali inayotokana na Allah itakuchunga, utakuwa na hofu, utakimbilia mambo ya kheri. Ewe ndugu yangu nikwambie, walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban. Ndugu yangu, leo hii mpaka hivi sasa, jiulize mwenyewe katika nafsi yako juu ya kile ambacho wewe umekitenda katika kheri. Una Ijumaa ngapi wewe mpaka leo? Mwaka huu inawezekana unaisha, lakini nikwambie, ikiwa mwaka huu unaisha, sisi Waislamu, sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tuna mwezi ambao unaokuja, lakini pia tuna miezi ambayo inaokuja, si mingine isipokuwa kuna mwezi wa Rajab, lakini pia kuna mwezi wa Shaabani na kuna mwezi wa Ramadhani. Ikiwa mwaka huu unaondoka, sisi nuru yetu na kheri zetu zinakuja. Mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu, lakini pia inawezekana Ijumaa hiyo ambayo ya mwisho ya mwaka huu 2024 tukaingia katika mwezi wa Rajab. Ndugu yangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kuhusiana na kusema Allahumma ballighna Ramadan, tukiwa tunamwomba Allah atudiriki, atujalie tuingie katika mwezi wa Ramadhani. Ukiwa unafurahi kumaliza mwaka, tambua ya kuwa kwenye Uislamu kuna mambo ya kheri yanakuja. Je, umejitengenezea mambo yaliyokuwa mazuri? Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Na matendo yaliyokuwa mazuri, matendo yaliyokuwa mema, na usije ukakata tamaa ukajitazama ya kuwa kwamba bana mimi sijaswali swala tano, inawezekana na swali Ijumaa mpaka Ijumaa. Brother, usikate tamaa, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nikiwa namalizia maneno yangu, na si maneno yangu, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasogea tena katika 49 Suratul Kahf, ambapo ninapopataka yaquluna ya laitana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutoka huko alipotoka akasema hapa, yaquluna ya laitana ma li hadha alkitab, watasema baada ya kuwa wanalaumiana, ma li hadha alkitab, hiki kitabu cha sampuli gani? Hiki kitabu cha namna gani? Mali hadha alkitab, kitabu kwa maana ya khasa, kwa maana ya Alqur'ani, ndio maana alif na lamu imeingia hapo. Mali kwa maana kitabu cha Alqur'ani Alkarim. Mali hadha alkitab, kitabu hichi. Lakini pia kuna kitabu ndugu yangu mimi na wewe pia tutakuwa nacho na tunavyo. Upande wako wa kulia kuna malaika, upande wako wa kushoto kuna malaika. Malaika hawa wana vitabu, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat al-Isra anatuambia iqra kitabaka kafa binafsika al-yawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kule tena kuhusiana na kusoma kitabu chetu, lakini kitabu chenyewe mali hadha alkitabu, hiki kitabu ni kitabu cha sampuli gani? Kitabu ambacho subhanallah hakiachi dogo wala hakiachi kubwa. Mali hadha alkitabu la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha, yote yamehifadhiwa, yote yamedhibitiwa. Leo hii kuna mhifadhi wa kuhifadhi historia zetu, kuna masijara ambayo inahifadhi vitu vyetu. Lakini leo hii Tuna simu zetu zimehifadhi vitu vyetu. Tambua ya kuwa kipo kitabu ndugu yangu kinahifadhi mambo yetu, liwe dogo liwe kubwa, lakini wawajadu ma amilu hadhira. Wallahi tutayapata na tutayakuta yale ambayo tuliyoyatenda wazi wazi, yako ayana, yanaonekana moja kwa moja. Lakini wala yadhlimu rabbuka ahada, na Allah subhanahu wa ta'ala hatomdhulumu yoyote, kila mmoja atapata haki yake. Ndugu yangu, kiwango chako ni kiwango gani wewe katika kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia? Jiulize katika nafsi yako, lakini pia ukipata majibu rudi kwa Sayyidina Uthman ibn Affan, mtazame alipokuwa, mtazame sifa zake, mtazame utukufu wake, mtazame alipokuwa na mali, lakini aliyakimbilia mambo ya kheri. Mimi na wewe leo tuna kingamuzi majumbani kwetu, vingamuzi vipo kila mwezi tunalipia, lakini nikuulize ya kuwa kingamuzi cha Allah wewe umekilipia? Hewa ya Allah anayokupa umeilipia? Basi uko utaratibu wa kulipia. Unalipa kwa namna gani? Yakimbilie mambo ya kheri, ndio unalipa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio walbaqiyatu salihat. Haya yatakayobaki ndio yale mema, na usije ukasema wallahi minna kidogo tu. Subhanallah, mbele ya Allah hakuna kidogo wala kikubwa. Inawezekana hichi kidogo katika mizani yako ikawa mizuri, lakini niwaambie ya kuwa kuna watu ndugu zangu leo hii mpaka hivi sasa mna haki za watu, rudisheni haki za watu, kwa sababu hawa mliochukua haki zao siku ya kiyama watakuja kuchukua yenu. Siku ya kiyama watakuja kuchukua matendo yenu yaliyokuwa mazuri. Lakini pia nikwambie ndugu yangu, muandae mtoto ambaye kesho na kesho kutwa atakuja kukubakishia yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Lakini tenda wewe mwenyewe, usije baadaye ukataraji kuna watu watakuja kukutendea. Tenda wewe mwenyewe ukiwa na nguvu, ukiwa kijana tenda leo yaliyokuwa ya kheri, lakini pia ukiwa mzee tenda yaliyokuwa mazuri, ukiwa mama, ukiwa dada, ukiwa shangazi, tenda yaliyokuwa mazuri. Watu wote wanatakiwa watende yale ambayo yaliyokuwa mazuri, ndio ambayo kila mmoja atajitazama katika kiwango chako. Usikitazame kiwango cha dunia, kwani tazama kiwango cha akhira. Na muda sio mrefu kabla ya Ramadhani, maana yake tunatakiwa tuandae mioyo yetu katika viwango vilivyokuwa vizuri, ili Ramadhani ikija itukute tukiwa salama na amani. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake, Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyokuwa nzuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe tuwe ni watu wenye kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi, na Allah Tabaraka wa Taala atusamee pale ambapo tulipokosea katika makosa ya kibinadamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe utajiri katika nafsi zetu, na Mwenyezi Mungu atupe utajiri wa mali iliyokuwa ya halali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango yote ya khairati na barakati na arzaki kwa baraka zake na utukufu wake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات.
Ya qadhi alhajati wa ya kafi almuhimmati, ya qadhi alhajati wa ya kafi almuhimmati. Allahumma qdi hawaijana ya rabbal alamin. Allahumma qdi hawaijana ya rabbal alamin. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinika. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinika. Allahumma sahhil lana kulla mimma nurid wa najjina mimma nakhafu bifadlika latif. Allahumma ya razzaq irzuqna ya rabbi. Allahumma ya razzaq irzuqna ya rabbi rizqan halalan jamalan tayyiban mubaraka, rizqan halalan jamalan tayyiban mubaraka. Allahumma ya razzaq irzuqna ya rabbi rizqan halalan jamalan tayyiban mubaraka برحمتك وقدوتك يا أكرم الأكرمين، برحمتك وقدوتك يا أكرم الأكرمين. اللهم يا من قصدت الكافي وجدت الكافي، لكل كافي كفاني الكافي، لكل كافي كفاني الكافي، لكل كافي كفاني الكافي. وأمرك بين الكاف والنون، وإذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، وإذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان.